Naam, mpenzi msikilizaji, karibu siku ya leo twende tukamfahamu mnyama aitwaye Duma. Duma ni mnyama jamii ya paka ambaye hutumia nyama kama kitoweo chake kikuu. Usipokuwa makini unapomwona duma unaweza fikiri kwamba umekutana na chui. Yote hiyo ni kwa kuwa wana ufanano sana na wanyama wa aina hii ya paka, hususan chui, simba malala au tiger, chui mweusi yani Black Panther, pia juga pamoja na mondo. Jike la duma hubeba mimba kwa muda wa miezi 3 na baadaye huweza kuzaa, na watoto wa duma hufumbua macho yao baada ya siku 1 hadi siku 3 baada ya kuzaliwa. Na ifikapo mwaka 1 na miezi 6, watoto wa duma huanza kujitegemea katika maisha yao, ingawaje bado huwa na ujirani na mama zao. Duma ni wanyama wasio na ushirikiano kabisa, na hii ni kutokana na kutokuwa na utamaduni wa kuishi kifamilia kama ilivyo kwa wanyama wengine kama simba. Dume la duma kwa mwonekano huwa na umbo kubwa kuliko lile la jike. Na katika kundi la wanyama jamii ya paka, hasa wale wanyama wakubwa, duma ndiye mnyama mnyonge wa mwisho. Wembamba wake na uzito wake mdogo vinamfanya akose jeuri ya kupambana na wanyama wenzie wa aina moja kama chui. Naam, mpenzi msikilizaji, karibu siku ya leo twende tukamfahamu mnyama aitwaye Duma. Duma ni mnyama jamii ya paka ambaye hutumia nyama kama kitoweo chake kikuu. Usipokuwa makini unapomwona duma unaweza fikiri kwamba umekutana na chui. Yote hiyo ni kwa kuwa wana ufanano sana na wanyama wa aina hii ya paka, hususan chui, simba malala au tiger, chui mweusi yani Black Panther, pia juga pamoja na mondo. Jike la duma hubeba mimba kwa muda wa miezi 3 na baadaye huweza kuzaa, na watoto wa duma hufumbua macho yao baada ya siku 1 hadi siku 3 baada ya kuzaliwa. Na ifikapo mwaka 1 na miezi 6, watoto wa duma huanza kujitegemea katika maisha yao, ingawaje bado huwa na ujirani na mama zao. Duma ni wanyama wasio na ushirikiano kabisa, na hii ni kutokana na kutokuwa na utamaduni wa kuishi kifamilia kama ilivyo kwa wanyama wengine kama simba. Dume la duma kwa mwonekano huwa na umbo kubwa kuliko lile la jike. Na katika kundi la wanyama jamii ya paka, hasa wale wanyama wakubwa, duma ndiye mnyama mnyonge wa mwisho. Wembamba wake na uzito wake mdogo vinamfanya akose jeuri ya kupambana na wanyama wenzie wa aina moja kama chui. Lakini si kwa wanyama wenzie tu, bali hata ikitokea kwa binadamu jasiri akipewa kiboko cha kueleweka, kama utamchalaza kimoja tu cha mgongoni, atakubali na kushindwa na atatimua mbio. Chakula kikuu cha duma ni nyama, na hawa nyama hupatikana kwa wanyama mfano wa nyani, mbuni, sungula, paa, ngili, nyumbu, kudu, swala na kadhalika. Tofauti na chui, duma si kipenzi wa kula nyama juu ya mti, hivyo hukumbana sana na changamoto ya ugomvi wa fisi kung'ang'ana na chakula walichokutafuta, na kwa timbwili hili basi fisi hujikuta wao wakikubali kuwa wanyonge.